Fedha hii si zawadi. Fedha hii ni ya mkopo. Dawa ya kukopa ni kulipa, ili uweze kukaa kwa amani. Usipolipa mkopo ni kero, kwa sababu kila siku unapigiwa simu. Ukimwona mtu barabarani unageuza njia, labda anakuja kunidai. Ukimwona dirishani nyumbani kwako unafunga mlango, unafundisha na watoto tabia mbaya, kwa sababu unamwambia mwambie hayupo wakati upo, na watoto wako wanakuja kuwa waongo. Jambo hili halionyeshi kama watu wana dhamira njema ya kuunga mkono juhudi za serikali. Nitoe wito kwetu leo, nimeambia vikundi hapa tuko vikundi 102. Twende tukapeane shime, twende tukashikamane, twende tukanyosheane vidole, twende tukafanye kazi. Fedha hizi tuzirudishe ili na wenzetu wapate bahati tuliyopata sisi ya kuja kukopeshwa zile tunazorudisha. Lakini hata sisi wenyewe tupate bahati ya kukopeshwa mara ya pili kiasi ambacho ni kikubwa kuliko hiki kinachopewa leo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa kweli ningetamani kuona kila kijana, kila mwanamke, kila mtu mwenye ulemavu anayepewa fedha hizi aziheshimu, aziogope, asilichezee. Ni utashi mkubwa wa viongozi wa halmashauri kuamua kuwapa nyie badala ya wengine, na mmepata zaidi ya wengine kwa sababu mmekuja na maelezo yanayoshawishi. Mradi huu unashawishi, maandiko haya yanashawishi kwa huyu anaweza kulipa fedha. Nendeni mkatuonyeshe kwa vitendo kuwa yale mliyoyasema, mliyoyaandika ndiyo mliyomaanisha. Na mimi hapa niagize ndugu zangu, kurugenzi, sheria inaruhusu mtu ambaye hajarudisha mkopo kushtakiwa kufunguliwa kesi mahakamani. Jambo hili limekuwa likifanyika kwa uzembe kidogo, kwa huruma sana, lakini fikiria bilioni 6 iko mikononi mwa watu ambao haizunguki huko wala hatujui inafanya nini. Ingekuwa imerudi bilioni ile 6, maana yake wale watu walioomba bilioni 5 na kitu huenda wangepata mkopo. Hebu tuamue kuwa tukaze kidogo ili wajue kuwa fedha hii si ya kuchezea. Lakini pia tutakuwa tumewafundisha wenzetu kuwa fedha, matumizi ya fedha yanataka nidhamu. Twende tukawe na nidhamu ya fedha. Kwa hiyo jamani, mimi nimeagiza hapa wasiolipa washtakiwe mahakamani, ndivyo sheria inasema kama mjui. Sheria inataka asiyerudisha fedha ashtakiwe, afunguliwe kesi ili apate haki yake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha Julai hadi Septemba, Halmashauri ya Jiji la Dodoma imepokea maombi ya mikopo yenye thamani ya bilioni 5.813 kutoka kwenye vikundi ambavyo nimevitaja 198 kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Baada ya uchambuzi wa vikundi, jumla ya vikundi 102 viliidhinishwa kupewa mikopo yenye thamani ya bilioni 1.38, ambapo kati ya hivyo vikundi 46 vya wanawake vimekopeshwa jumla ya shilingi milioni 501 na vikundi 33 vya vijana vimekopeshwa shilingi milioni 693 na vikundi 23 vya watu wenye ulemavu vimekopeshwa jumla ya shilingi milioni 195.25. Mchanganuo upo kwenye jedwali. Kati ya fedha zilizokopeshwa kwa vikundi, jumla ya shilingi milioni 467.48 ni mchango wa halmashauri wa 10% wa mapato ya ndani kwa maana ya 10% na shilingi milioni 922.07 ni fedha za marejesho. Vikundi hivi vitaanza kufanya marejesho mwezi Februari mwaka 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya halmashauri ya Jiji la Dodoma tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kubali kuwa mgeni rasmi na kuja kuungana nasi katika hafla hii fupi ya kukabidhi hundi ya mfano kwa vikundi vilivyopata mkopo vya wanawake, vijana na ndugu zetu wenye ulemavu. Naomba nitumie nafasi hii tena kuwashukuru wageni wote ambao niliwatambulisha Maafisa maendeleo ya jamii ambao wamefanya processing yote na vikundi ambavyo pia vimenufaika.
Elewana?
Kwa majina naitwa Serena Pius Kishe, ni mjasiriamali kwenye kundi la Kundane Group.
Maana tukishachukuaga bodaboda akili zinapotea kabisa. Yaani hatufikirii bima, hatufikirii nini nini, ni safari.
Tunatoka Majengo, tunachukua mkopo kwa mara ya pili.
Sasa tunakuja kutafutana huko barabarani tukishapata ajali. Ndio tunaanza kutafutana blaza blaza sijui nini.
Kwa mara ya kwanza tulichukua milioni 5, kwa mara ya pili tumechukua milioni 10.
Sawa? Jamani, narudia tena haya maneno, nimerudia mara nyingine.
Tunashughulika na kazi za ushonaji na uuzaji wa nguo.
Naongea kutokana na experience. Vijana naomba tusiangushane.
Hii hela ni nzuri kwa wajasiriamali ambao wanajituma.
Sawa? Tufuate sheria zote.
Ukirudisha kwa wakati tunapata tena na tena.
Hizi site mila leo zipo. Kesho mmeshatoa site mila.
Ni hela ambayo haina riba.
Hizi site mila, amini ni maisha yako.
Tunawashauri kina mama wengine ambao wana shida mbalimbali kwenye hela kama hii.
Mimi nimeendesha pikipiki, nimeendesha gari na kila siku nakuwa barabarani.
Ni hela nzuri ambayo haina riba yoyote.
Najua kabisa hizo faulo zinazotokea barabarani.
Ukirudisha kwa wakati unapata tena kwa wakati.
Kuna watu tuna kuweni watulivu, mjitofautishe na bodaboda wengine wanaoendesha wamekaa upande hivi, wamenyanyua miguu hivi.
Ni hela ambayo haina shida yoyote kwa sisi kina mama. Kila mwezi tunarudisha, mfano ukichukua shilingi milioni 10, kila mwezi unarudisha shilingi 440,000 ambazo tunachukua 24.
Kama mlikuwa mna tabia hiyo, mbadilike. Sawa? Kumbuka ukipata ajali, pikipiki ikiharibika au ikiibiwa, una kikosti kikundi, yani unakiletea shida kikundi.
Kwa hiyo ni hela ambayo haiwezi kumsumbua mjasiriamali yoyote.
Una